Sasa hiyo sanamu ya mama wetu Maria, tulikuwa tunasema mama wetu Maria, unamuinamia yule msalaba.
Unainamia hiyo msalaba na hiyo msalaba iko na ile sanamu.
Eh, Iko Kristo yuko sasa
Unainamia hapo. Ile sanamu ya inasemekana ni ya Yesu.
Eh, ni ya Yesu sasa.
Eh.
Unainamia pale unasema yako taabu yako hata wengine wanaramba ile mti.
Neema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo ziwe pamoja nanyi. Na taka niwahusishe katika ushuhuda wa familia hii ambayo iko hapa mbele yetu, na kabla sijawapa nafasi ya kujitambulisha majina yao, kuna jambo ambalo nataka niweze kulisema ili uweze kuelewa ni nini kimesababisha tuweze kuona ni vizuri waweze kutoa ushuhuda. Katika eneo la mahubiri kuna watu ambao wanakasirika kwa sababu wamekosolewa imani yao, lakini kuna wengine wanafuata na wanahakikisha ni ukweli na wanafuata. Kwa hivyo ushuhuda huu kwanza wa hii familia, iko sehemu fulani huku Kuria, mahali kunaitwa Kihanja huku juu mlimani. Familia hii iko na ushuhuda wa kipekee ambao unatia moyo watumishi. Ndio maana nikaona ni vizuri tuweze kuleta ushuhuda huu kwenu. Hii ni familia, huyu ni mama na hawa ni vijana wake. Sasa ningetaka mama kwanza ajitambulishe jina lake, alafu awatambulishe vijana wake. Kutoka hapo nitawauliza maswali, nitawahoji kulingana na historia yao ya imani na walifikaje kuwa wana matengenezo wa Sabato. Mama, habari yako?
Nzuri.
Mimi naitwa Ndasha, mimi ni mtumishi wa Mungu. Wewe unaitwa nani?
Ninaitwa Torika Jaboni.
Asante sana. Hawa ni vijana wako?
Ni vijana wangu hao.
Hawa ni vijana wako. Huyu ambaye ako karibu na wewe ni kijana wako namba ngapi?
Ndio kitinda mimba.
Ndio kitinda mimba. Kwa hivyo huyu ndiye mdogo.
Huyu ndio mdogo.
Haya, alafu hapa tuko na mwingine, huyu naye ni wa Huyu ni wa katikati.
Huyu ni wa katikati. Kuna wengine.
Kwa hivyo uko na vijana wengine
wako wanachanganya.
Asante, asante, asante. Sasa kuna jambo ambalo tunataka kulijua kutoka kwako. Wewe watoto hawa ulipobarikiwa na Mungu kawa na familia kama hii, historia yako ya imani ulianzia wapi?
Mimi nilipobarikiwa na Mungu na hawa watoto niliwasaa nikiwa kanisa ya Katoliki na niliwapeleka ndani nikawabatisha huko. Wote walibatizwa Katoliki. Tuliendelea kwanza, mimi nilibatizwa mwaka wa 68 nikiwa msichana kadogo tu ndio nilibatizwa. Nikashiriki hapo ndani mpaka nilikuja kutoka hapo 22 hivi juzi. Miaka mingi sana nilikaa huko. Sasa kitu niliona kiliniletea sasa mabadiliko kukumbu, yani kuona. Nilikuwa kama mtu unalala ndoto, sasa kumekucha unaamuka. Sasa wakati ule nilikuwa hiyo miaka yote hapo Katoliki nilikuwa kama nimelala. Sasa ikawa ikacha sasa kumekucha nikaamuka.
Kukapambazuka.
Nikapambazuka sasa kukapambazuka nikaona.
Okay.
Sasa nilipoona,
Naam.
Tulianza vikundi hiyo kanisa yetu. Vikundi ni vingi viko ndani. Sasa tunatembea nje, tunaona kila kitu tunaona. Tulienda sehemu nyingine moja, Kuapishwa hiyo kikundi cha kwanza, tukafika huko tukashughulikiwa, tukaapishwa, hata tukaambiwa leta pesa ya kununua vitambaa tufungiwe kwa kichwa. Ngatumana hapa nyumbani nilikuwa sina. Huyu kijana wangu mkubwa akanitumia pesa, nikaenda nkanunua, kafungiwa, nafurahia, naenda kwa Mungu. Maana natafuta Mungu, natembea sehemu ndefu sana.
kabisa
Sasa tulifungiwa. Sasa wakati tumemaliza hiyo shughuli yote, tukikaa, si mnasema kila mtu andike tabu yake, mlete hiyo makaratasi tuweke kwa ile bokishi.
Ndio.
Ndio iombewe.
Ndio.
Tukaandika, sijui kuandika lakini ile niliandika Mungu anajua.
Ndio.
Nikaandika, nikaweka hapo ndani. Sasa kitu cha ajabu niliona tukiwa na wenzangu tunakaa hivi tunakaa hivi, nikaona karatasi inatoka hiyo kwenye bokishi
napeperuka.
Naruka juu kabisa, inaenda inaenda, na naambia wenzangu, mnaona ile karatasi inaenda wapi? Naenda wakiangalia waoni. Sasa nashangaa ile karatasi ni amuoni, si ndio ile? Ikafika huko juu karibu na ukuta, tena ikarudi ikaingia ndani. Sasa nkawa na mshtuko hapo. Sasa hii ni nini nimeona, ni ndoto ama? Sasa nikaanza kupangusa macho kabisa, ni nini sasa? Aya, hii ikawa ya kwanza.
Ndio.
Tukarudi mpaka hapa kanisani. Tukarudi sasa kwetu, maana tulienda mbali, tukarudi. Sasa hiyo kitu kikawa kwa kichwa. Tukaendelea tena kikundi kingine. Tukaenda tena Subukia. Inaitwa naye hiyo ya kwanza iliitwa Moyo Mtakatifu wa Yesu. Sijui kama hapa duniani kuna mtu ana moyo kama ule wa Yesu. Lakini hiyo kikundi kinaitwa Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Ndio.
Sasa ya pili inaitwa CWA, wa mama Katoliki, wa mama wa Katoliki wa kanisa. Tukaenda. Maajabu ya kwamba ile silaha yetu tunafaa nilisahau rosari.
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 Ukawa umesahau.
Nikawa nimesahau hapa nyumbani.
Ndio.
Sasa kutembea hapa kutoka nyumbani hapa mpaka huko Kianja, tunapanda gari, ndio sasa tunamaliza kila kitu, sasa tunapanda gari.
Ndio.
Tumeomba. Sasa kila mtu akaambiwa shika rosari, tupeleke rosari tukienda. Kuangalia sina rosari.
Ndio.
Sikushughulika nayo na hizo rosari zinajaa hapo. Ningenunua niwe naye. Batiri ya pariki hapo moja kwa moja niende nayo, lakini sikuwa na hiyo kumbu kumbu. Nilienda tu. Kaenda. Tukafika hapo Subukia.
Ndio.
Sasa Subukia niliona maajabu. Tukaingia ndani, tukaomba, ndio tukatoka sasa tuende mlima.
Ndio.
Mahali Bikira Maria sijui alipandia mbinguni. Sijui ni nini.
Bikira Maria alipandia mbinguni hapo Subukia.
Hapo Subukia. Wanasema hapa ndio mama wetu aliendea mbinguni.
Ndio.
Tukaanza sasa kutembea. Kuna posti china simamishwa hapo. Mahali mnapika makoti ndio mnaanza safari.
Ndio.
Hiyo posti zinisitua. Ina michoro mingi sana ya maridadi. Mingi sasa ile ambayo ile rangi, kila rangi.
Ndio.
Sasa ukiona hii ni rangi gani? Mimi ni kuangalia. Wamepiga makoti lakini mimi naendelea kusimama kushangaa. Sasa hii ni nini? Hapa ni nini? Nini kinaendelea?
Ilikuwa ndio mara yako ya kwanza kwenda hapo Subukia?
Ndio ya kwanza.
Okay.
Haya, wakamaliza, tukaanza mwendo sasa. Tukifika sehemu kituo cha kwanza tunapiga makoti, tunaomba, unakuta kitu hapo, sanamu fulani inachongwa hapo, kama ni Joseph na Maria, kama ni Maria, kama ni Yesu, kama ni nini. Sasa hii mpaka vituo 12.
Kwa hivyo unaenda kituo ya kwamba ya kwanza unapata sanamu.
Yes.
Unainama hapo.
Wanainama hapo.
Alafu unaenda kituo ya pili unapata sanamu nyingine.
Wanainama hapo.
Unainama hapo. Mpaka zikuwe vituo 12.
12. Tukafikia hapo kwa
Kwa hivyo kila kituo kina sanamu moja ama kina sanamu zaidi ya moja?
Kuna sanamu ile ambayo wanaweka hapo.
Oh, kila kituo kina sanamu moja moja.
Moja moja.
Haya, sasa ukaanza safari ya kwenda kuinama.
Tukaenda sasa. Kufika hapo juu Ndio niliona msangao. Sasa hiyo sanamu ya mama wetu Maria, tulikuwa tunasema mama wetu Maria. Sasa kuna nyumba ilijengwa, lakini sio nyumba, ni kama mawe. Sasa ni mawe sijui yalichongwa ikasimamishwa ndani. Maji yanatokea upande huu na upande huu na mwingine juu. Sasa ni kutiririka tu ta hapo sasa. Hapo sasa tunafika sasa ndio mwisho.
Ndio mwisho.
Sasa mimi ni kuangalia tu. Sijaletewa ndoto ingine sasa nifanye kile ambayo wengine wanafanya.
Hapo kwenye hiyo sanamu Hapo kwenye hiyo sanamu ya mwisho ni sanamu ya Bikira Maria.
Ni ya Bikira Maria.
Na kuna maji ambayo inateremka hapo.
Inateremka hapo kutoka juu yani inamtiririkia.
Kwa hiyo sanamu hiyo inamtiririkia hapo. Ndio.
Sasa ndio sasa naona kila mtu anafika hapo anapika makoti, hata pesa wanarusa hapo kwenye maji. Sasa mimi ni kuangalia, si kurusa mimi. Mimi ni kuangalia.
Kwa nini wewe unaonekana kama una mashaka katika hiyo safari?
Nilisituka.
Oh, ulistuka.
Sijui ni nini, sijui.
Kwa hivyo ulipofika hapo yale mambo uliona hukuyatarajia kuwe hapo.
Yani nilikuwa kama mtu Sasa mimi nilikuwa naona lakini sina shughuli nayo ama sina amani nayo, mwili umestuka.
Umestuka ndio.
Umestuka.
Aha.
Haya, tukamaliza hiyo sanamu. Ndio tukacha sasa tuanze kuoga sasa maji ya pale, sijui ni nani alikatiwa kichwa hapo, sijui ni Paulo, sijui ni Petero. Visima viko vitatu. Kingine kiko hapa, kingine karibu naye na kingine iko chini kidogo. Sasa nikauliza hii ni ya nini? Hapa ndio sijui nani alikatiwa kichwa, alikatwa kichwa tu ikaanguka hapa. Hii maji ikatoka. Na kingine ikaanguka hapa, maji ikatoka na kingine kaenda kukufia huko.
Ehe.
Hai, sasa ngasanga. Hoi, haya. Tukamaliza hapo, tukaomba, wakachota maji. Tuche nayo nyumbani ya baraka sasa.
Ya baraka hiyo yenye mnachota hapo yenye inatiririka kwenye sanamu ya Maria.
Ya baraka. Kwenye visima hiyo sasa tukachota.
Kwa hiyo visima ya hawa watu walikatwa vichwa hawa.
Tukachota. Maji ya wanaita maji ya subukia. Ya baraka ya mama ya Bikira Maria. Tukaacha. Tulikuja tukafika hapa misheni. Tukamaliza hiyo safari. Tukarudi nyumbani, kila mtu akarudi kwake. Tangu siku hiyo ndio sasa mwendeno, yani amani yangu ilirudi nyuma.
Ukaanza kushindwa hii ni imani ya saburi gani? Ukaanza kufikiria upya.
Ni imani ya sampuli gani? Na hiyo unajua ikiwa sasa kama Pasaka tunatembea njiani siku ya Pasaka, si tunabeba msalaba.
Ndio.
Ile msalaba mkibeba mkimalisha, mkienda mnaanza saa 3, mnamaliza saa 9, mnaenda mpaka kanisani. Ukiomba ndio mnaanza kuabudu msalaba. Msalaba ndio huo. Unaamuka kutoka hapa, una heshima yako ya kutosha. Unaenda mpaka huko unamuinamia yule msalaba.
Unainamia hiyo msalaba na hiyo msalaba iko na ile sanamu. Unainamia hapo.
Iko Kristo yuko sasa
Ile sanamu ya inasemekana ni ya Yesu.
ya mti. Ni ya Yesu sasa. Unainamia pale unasema yako, taabu yako, hata wengine wanaramba ile mti. Wanairamba. Wanairamba.
Ndio. Wanairamba hiyo maana wanaamini ya kwamba iko na baraka.
Ni Yesu Awasaidia awatoe mahali wanasumbuka.
Ni Yesu.
Sasa hiyo utumishi ndiye ilinisitua. Sasa imani yangu ikarudi nyuma na nimekaa hapo miaka mingi.
Kama miaka ngapi?
68. 68 ndio nilibatishwa.
Ulibatizwa hapo na tena ulibatizwa na maji kidogo ile ya kunyunyizia.
Kidogo hapa kidogo.
Okay.
Lakini nikawa na imani ya kutosha.
Ukawa una imani na hiyo kanisa ya Katoliki.
Natumika kabisa kanisa vizuri sana.
Na ukafuata taratibu zote.
Sote.
Chochote ambacho kinafundishwa huko ukafuata chote.
Na kitu ambaye hii wanasema unakata kila mwaka pesa ya saka.
Ulikuwa unafanya.
Sikubaki na teni yao. Mimi nilikuwa kila mwaka natoa, kila mwaka nakata, kila mwaka nakata, maana natafuta Yesu.
Ndio. Unatafuta Yesu. Ulikuwa mwaminifu katika huduma hiyo. Kwa sababu wewe unatafuta Yesu.
Natafuta Yesu.
Kwa hivyo utaratibu ambao uliwekwa na hiyo kanisa ulifuata. Okay.
Ninakuwa natumikia.
Ndio.
Sasa wacha kunichekelea. Sasa hiyo imani yangu ilipoisha nilikaa hapa nyumbani.
Ndio.
Sasa nikaona sitaenda ile kanisa. Sasa ni nini?
Ukaanza kuona kuna mashaka.
Tunatafuta Mungu ama tunaenda chanamu?
Ngakaa, wakanifuata. Mungu akanitumia sijui ndoto fulani, yani ijibu ya kuwarudishia.
Ndio.
Wakacha mpaka hapa nyumbani. Kaniuliza mbona uchi kanisani nini na nini, kamkaribisha huyu mchungaji. Nikamwambia niliugua, sikuona mtu alikuja kuniona. Mtu alikuja kuniona, kanisa yangu iko hapa karibu.
Sasa hiyo ni ndoto.
Hiyo ni yaani namwambia sasa tunaangaliana.
O, kwa huyo mtu mwenye alikuja.
Nikamwambia kanisa iko hapa karibu ya SDA, ndio wananiona wananishughulikia. Hii naona hii kanisa iko karibu patara ya kunisumbua yani kujisumbua mpaka Kianja, nitaenda hii kanisa.
Ehe.
Hii kanisa ndio iko karibu.
Eh.
Akaniambia hapana, acha kutafuta kutupa amani yako, si mambo mengi. Kamwambia Mungu ndiye ataamua. Sasa nikamkaribisha hapo, nikampatia hata pesa shilingi 100 ya mafuta, ruti uweke pikipiki. Akaenda.
Ehe.
Sasa alipoenda mwingine akacha na baskeli na yeye hana pikipiki. Sasa na yeye nikamwambia bila niliambia yule. Sasa wakasema kikundi yako itakuja hapa, kila kikundi waambie ni nini, mbona ufike kanisani. Nikamwambia, wasija wakashughulika bure. Wakati nilienda kanisani hakuna mtu alinipeleka, nilienda mwenyewe.
Ndio.
Nikatafuta Mungu mwenyewe.
Ndio.
Na kama naacha, nikiacha Mungu nitamwacha mwenyewe.
Mwenyewe.
Hakuna mtu atanipeleka huko.
Ndio.
Sasa imani yangu iliishia hapo, hata watoto wangu wakanichukia, maana nilipeleka huko wakabatizwa.
Wakabatizwa huko.
Huyu ndio mmoja nilikuwa adui yake huyu.
Huyu.
Eh.
Huyu alikuwa amezama kwa hiyo kanisa ya Katoliki kabisa.
Huyu alikuwa ndani.
Eh.
Huyu vita huyu.
Eh.
Huyu yeye alibatizwa huko lakini hakufuatilia sana. Maisha yake mengi hakufuatilia Katoliki.
Okay.
Lakini wengine hao wote Kuna wasichana wako kwao tulishikilia hiyo Katoliki.
wakafuata Katoliki. Sasa wewe ukafika mahali ukaacha kwenda Katoliki ukaanza kwenda kanisa SDA ambayo ilikuwa karibu.
Nikaacha. Sasa pato sichaenda hiyo kanisa, watoto wakaanza kunichukia. Sasa mbona nikawaambia mimi nimetoka hiyo kanisa, roho yangu imekataa, sitaki hiyo kanisa tena. Tatafuta kanisa ingine nitaenda. Huyu akasema kanisa gani nzuri kama Katoliki huyu?
Eh.
Katoliki ndio kanisa. Mbona unaacha hiyo kanisa? Kuna mwingine Mombasa tena mahali mzee huko. Nikaenda huko. Yeye sasa ndio kabisa akasema wewe ni kama umeharibika.
Eh.
Hakuna kanisa duniani kama Katoliki. Yeye alikuwa kama amejifanya kama yeye nini?
Ni padre.
Yeye anafundisha.
Eh.
Sasa mi naambia Mungu, Mungu wewe ndio unajua mahali utanipeleka. Kuna msichana hapa, yeye ndio kabisa. Nikaona wananisumbua, nikawaambia kila mtu anabeba msalaba wake. Nikifa leo hatutasikwa na mtu.
Eh.
Kila mtu atasikwa.
Wewe ukawa na msimamo wako ukawaambia mimi siwalazimishi mtoke Katoliki. Lakini maamuzi yangu mkubaliane naye.
Wasikilie imani yao.
Eh.
Kawaambia nini, kila mtu asikilie imani yake.
Eh.
Haya, sasa siku chache tu sijatoka hapo Mombasa kurudi nyumbani, nikakuta huyu amenipigia simu.
Eh.
Akanipigia simu, mama, naona hii Katoliki tutaiacha. Tutaiacha, tutafute kanisa ingine pale kwetu kwa Filipo tuone ni kanisa gani tutashukuru.
Eh.
Kasema amina.
Eh.
Haya, nikajua huyu ametoka hapo sasa.
Eh.
Nilipofika Mombasa nikaenda hiyo kanisa ya SDA.
Eh.
Kutoka hapa nilianza kuenda maana nilibatizwa.
Ndio, ulibatizwa hapo kwa ulibatizwa kwa kanisa la SDA.
nilienda nikapelekwa kwa maji.
Ndio.
Eh.
Ukabatizwa na maji mengi.
Nikabatizwa na maji mengi.
Ndio.
Nilikuwa naenda hapa sasa kanisa.
Eh.
Na siku hiyo nilibatizwa ilikuwa kama ni harusi. Kila mtu alishangaa.
Eh.
Huyu mama ametoka Katoliki kweli?
Eh.
Wengi walinifuata nyuma wakiangalia. Kuna wengine walininunulia hata vitambaa vya kujifunga.
Ya kujifunga. Eh. Ndio.
Yaani msangao fulani ukawa.
Ehe.
Kuna mama mwingine alilia kutoka nyuma, mama unaenda wapi, unapotea. Mimi sisikii, namwambia ruti. Sasa unataka tuende na wewe mahali naenda?
Ule wa Katoliki ule.
Eh.
Ametoka kwa Katoliki anakufuata.
Eh.
Eh.
Sasa mahali naenda unataka tuende na wewe? Si uruti. Mimi naenda mahali najua. Na wewe naenda mahali unajua.
Eh.
Sasa ikafikia hapo mtumishi, Katoliki ndiye ilinishinda kwa sababu hiyo.
Naam.
Hakuna mtu aliniambia toka,
Ulienda tu ukaona mashaka tu.
Masaka tu na ikafikia kutoka nyuma nilikuwa siyaoni.
Huko mbeleni ulikuwa huyaoni, lakini ikafika mahali ukaona kweli kulingana na hizi ibada vile zinazoendelea, kweli zina mashaka.
Ni siyaoni. Sasa
Haiwezekani kuwa Mungu ana ibada kama hizi.
Sasa ngatoka hapo mwenyewe, hakuna mtu alinilazimisha, ni mwenyewe.
Okay. Sasa tumeona ya kwamba umetoka na ukafika ukaja ukafika kanisa la SDA. Na sasa hivi imani yako ni gani kwa sasa?
Sasa imani yangu niko na Kristo.
Uko na Kristo.
Na hiyo kanisa nilienda nayo kwa nikwambie tena na hiyo. Naye naanza kuniuti.
Hii SDA nayo tena vile umefika huko naye
Hiyo mambo yote nilikuwa naona pale yako hapa.
Ya tena yakakuja ukayaona tena huko kwa SDA.
Nayaona hapo.
Ndio.
Naambiwa sasa kuna vitabu wanasoma hapo, sijui inaitwa Lesoni.
Lesoni.
Sasa kufungua kuona, naona kasaraba kako. Sasa hii msalaba si ile ndio nilikuwa tunaramba pale Katoliki. Sasa tena imefuata nini hapa hii msalaba? Sasa ikanishinda.
Ni kweli.
Mambo mengine unaona siku ya Jumamosi patara muende kupumzika kanisani, msikilize mambo ya Mungu, neno la Mungu, mpumzike, mfurahie naye siku ikiishe.
Iishe.
Sasa ni kuambiwa hala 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 hiyo nini, wakimaliza hiyo lesoni michango. Mnapango sasa, michango iko hivi iko hivi iko hivi, uchasikia kitu ulienda unaenda kanisani.
Yaani wewe umeenda kanisa ukasikie mahubiri.
Nisikie mahubiri.
Kwanza kitu ya kwanza unakapata kuna kamsalaba. Sijui kama ulikuwa kama ulijua hiyo kamsalaba kama kameinama. Alafu sasa tena unafika unapata kabadala kuhubiriwe ni michango.
Ni michango.
Kutoka asubuhi.
Kutoka yani mahubiri ni lesoni tu wanamaliza, wanaanza hiyo michango. Ndio wanarudi ya huduma. Sasa hiyo yani moyo wangu unanisumbua. Hata uhubiriwe hii kanisa. Michango iko yani mama unatoka hapo na taabu. Maana unafikiria yani unafikiria sasa hii pesa nawekewa niende kutoa nitatoa wapi? Mimi ni mama. Sasa nitaenda kutoa pesa hii, wanasema kila mtu atoe hivi, nitatoa wapi nilete?
Ndio.
Nilikuja kutafuta neno la Mungu ama nilikuja kuchanga kanisani? Tena naye emeniuti nataka nikae. Sitaki kwenda huko ndani tena. Nikae, Mungu acha kuchagua mwenyewe. Ndio hiyo.
Ukaamua kusema sasa wacha nikae kwa nyumba.
Nitakaa.
Sasa mimi nitakaa nyumbani tu.
Ni nyumbani tu.
Kwa sababu Katoliki sasa tena taabu.
Taabu.
Tena nimekuja huku kwa SDA taabu.
Ni taabu.
Sasa unaona ni kama hakuna mahali ingine.
Hakuna mahali ya kwenda
Wacha nimngojee Mungu wangu tu.
Ndio atakuja kuamua.
Alafu
sasa ndio sichatoka niko, lakini sasa fikiria langu Nitakaa.
iko nje. Unapanga.
Napanga nitakaa, sitaenda kusumbuliwa huko tena. Na mimi sitaki nisumbuliwe sasa.
Sasa basi mimi kwanza pia nami nilikuwa hivyo kama wewe. Na nilikuwa kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato hivyo hivyo. Pia mimi nilikuwa na maswali kama hivyo, ingawa kuna swali lingine ambalo lilikuja la Mungu ambaye kwa mfano tulizoea kusema ya kwamba kanisa la SDA linahubiria watu watoke Babeli. Na wanahubiri ya kwamba Babeli ni kanisa Katoliki. Yaani kanisa Katoliki imeasi. Sasa ile kitu ambayo ilikuja kwa mawazo yangu ni kwamba Katoliki wana Mungu wa utatu, anaitwa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Alafu kuangalia kwa SDA, huyo huyo Mungu ambaye ako Katoliki ndio huyo huyo Mungu anaabudiwa kwa Katoliki, kwa SDA. Sasa mimi nikajiuliza inawezekanaje Babeli waabudu Mungu moja na kanisa la kweli? Sasa mimi nikawa na mashaka.
Na mashaka.
Na sasa hiyo mashaka ndipo ikanitoa kwenye SDA na nikaanza kuhubiri nikiwa nimetoka wapi? SDA.
SDA.
Lakini sasa kutoka kwa SDA nikaanza kufundisha mafundisho ya kweli ya Biblia ambaye yalikuwa wa SDA wayahubiri lakini wameyakataa. Kwa hivyo sasa ilikujaje sasa naye kijana huyu naye atuambie ilikujaje, kwa sababu sasa hivi ni mwana matengenezo. Brother, habari yako bwana?
Salama sana.
Mama amesema wewe ndiye mtoto wake wa kifunga mimba. Na inaonekana ya kwamba ulizama sana kwenye kanisa Katoliki.
Sana.
Unaweza kutupea story hiyo ya wewe kusoma Katoliki, kastori kako ka hapo kwa Katoliki kabla ya kutoka? Ilikuwaje?
Sasa mimi hapa nyumbani wote tulizaliwa, yani familia mzima tulikuwa ni watu wa Katoliki. Alafu pia na hata nyanya yangu, mama ya mama sasa.
Ndio.
Amekuwa Katoliki. Yani kutoka ni familia tu, kizazi
Kizazi, kizazi hadi kizazi ni Wakatoliki.
Kabisa.
Ndio.
Sasa mimi nilibatizwa Katoliki.
Na ubatizo ile ya kunyunyizia maji.
Ya kunyunyizia maji.
Inaitwa kipaimara ama namna gani?
Ah.
Okay.
Hiyo ya kunyunyizia maji tulibatizwa na huyo ndugu yangu mwenye sasa mimi nafuata.
Ndio.
Tulifundishwa hiyo dini, kuna darasa ya dini, yani wanafunzi wa dini wanasemaga hivyo. Sasa tulifundishwa kutumia hiyo kitabu ya catechism. Kwa hivyo baada ya kufundishwa tukafanya mtihani.
Ndio.
Kwa hiyo mtihani tulifanya, nakumbuka nilipata 78%.
Out of 100.
Na ndugu yangu akapata 88%. Kwa hivyo alinikanyaga. Kwa hivyo sasa ikafika wakati tukabatizwa sasa.
Ndio.
Yaani kubatizwa nilikuwa nasikia raha, ni kama yani nilikuwa naona mimi ni kama nimeokolewa.
Ni sherehe.
Nakumbuka hata nikinyunyiziwa maji niliangalia juu kama ile kiwiliwili njiwa inaweza shuka. Nakumbuka kabisa. Sasa baada ya kubatizwa tukashikilia kanisa kabisa.
Ndio.
Nikakuwa kama altar boy, wale vijana wenye wanakuwaga huko na father wakimsaidia kazi. Sasa nikakuwa kama altar boy, alafu nikapenda sana hiyo dini sana. Wakati nilijiunga na form 1, ukienda form 1 unaulizwa unataka ukue nini? Mimi niliwaambia nataka nikue father.
Kwa sababu wewe unakaa hapo na father wewe. Ndio unamsaidia.
Sasa Mimi nilikuwa nataka nikue kama father.
Ndio.
Alafu na huyu ndugu yangu mkubwa yeye alikuwa anasema yeye anataka kuwa askofu na haikuwa mchezo kabisa. Sasa wakaniambia father unamaanisha nini? Wakaniambia priest, nikamwambia nataka nikuwe priest.
Ndio.
Sasa nikaingia shule. Sasa hata hapo shule wakati misa ilikuwa inakuja, nilisoma shule ya secondary inaitwa Nyamotambe. Ni shule ya Katoliki tena, inaitwa St. Peter's Nyamotambe. Kwa hivyo misa ilikuwa inakuja. Sasa misa ikikuja mimi bado ndio nashughulikia father. Tulikuwa karibu.
Ndio.
Sasa tulikuwa hata marafiki.
Ndio.
Sasa ikafika mahali unaingia tena kwa mafundisho kidogo, miezi kidogo hivi, alafu sasa askofu akija ndio sasa mnapewa kipaimara. Maana father hawezi kupea kipaimara. Hiyo kipaimara ni askofu anapeana mwenye sasa anasimamiaga jimbo. Ndio unapakwa mafuta. Sasa hiyo kofi unapigwa hivi ni nguvu sasa za Roho Mtakatifu ufanye kazi. Inakuwaga hivyo. Sasa wakati tulipewa kipaimara, si tukaanza sasa kazi. Mpaka ndugu yangu akaanza kujifunza hata kuongea kama father.
Ndio.
Alikuwa mpaka tukienda kanisa siku moja anachukua maji ananyunyizia watu hivi. Yaani ni kitu ilikuwa kwa damu.
Mkaanza kuact tu. Ndio.
Kuact tu. Ni kitu ilikuwa kwa damu. Tulipenda sana sana Katoliki. Sasa ikakuja ikafika mahali wakati sasa nataka kujiunga, nimejiunga na chuo kikuu.
Ndio.
Nikapigiwa simu na dada yangu sasa mkubwa. Akasema unajua mama amekorogwa ametoka kanisa.
Ndio.
Nikasema ametoka kanisa eh. Nikampigia simu. Nikamwambia ulisomewa kifungu gani? Nilikuwa na hasira kweli kweli. Yaani kama kuna mtu alikuwa anachemuka ni mimi. Nikamuuliza ni kifungu gani hiyo ulisomewa ukatoka? Akaniambia mimi sikusomewa na mtu, mimi sikufundishwa lakini nilitoka. Yaani sasa hakunipea nafasi ya kuongea. Yaani ile mtu anakusukumia tu. Anakwambia mimi sijafundishwa, nimeamua kwa moyo wangu tu nimetoka.
Ndio.
Nasema huyu mtu nitamsaidiaje kwa sababu ametoka na hata aniambii ni nini Hataki mjadala.
Na hataki mjadala.
Sasa nikaumia, nikaumia, nikakuja nyumbani. Sasa mimi kwa mawazo yangu nikasema huyu ndiye amemkoroga. Maana huyu
Alikuwa jazama sana.
Na yeye alikuwa ametembea tembea atapeana historia yake.
Ndio.
Alikuwa Muadventista. Sasa nikasema huyu ndiye amemkoroga, huyu ndiye amemharibu.
Ndio.
Sasa nikakuja tukaongea kidogo, nikaanza tu maneno ya dini. Sasa kidogo tukajaribu kuongea na yeye, sikuona kama anashawishika.
Sasa ndio siku moja akaniwekea mahubiri. Wewe ukihubiri kuna video fulani hapo. Sasa wakati aliniwekea mahubiri, hiyo mahubiri kitu cha kwanza ambacho iliniguza ni kile kwamba hiyo Efeso 4:4 na 5 kwamba ati kuna imani moja, kuna Mungu mmoja, kuna kanisa moja. Sasa wakati ulisema hivyo nikasema ni kweli, maana hata Katoliki wanafundisha hivyo. Wanasema kanisa ni moja, ni kanisa la mitume na liko dunia nzima.
Ndio.
Na hilo kanisa la mitume ni kanisa la mtume nani? Petro.
Petro.
Sasa wanasema hilo ndilo kanisa peke yake. Sasa mimi nilikuwa najua hizi makanisa zingine zote si za Mungu, ni Katoliki peke yake, hao wameasi. Sasa wakati ulifundisha hivyo tulikuwa sawa na wewe, nikasema huyu ako sawa, kanisa ni moja. Sasa kukaenda hivi ukafika hapo kwa ubatizo. Katoliki nao wananyunyizia maji. Sasa kaanza kusema kwani hiyo si ubatizo? Ukaanza kusema mimi nilifundishwa shule na mwalimu wa agriculture and irrigation. Sasa hizo vitu zikaanza kunisumbua.
Ndio.
Nikaacha sasa kubishana, nikatulia tu. Nikasikiliza hiyo video, ilikuwa masaa 2 na nikasikiliza, alafu kipindi cha jioni pia nikaangalia mtumishi Onyango akifundisha unabii. Hiyo Ufunuo 17.
Ndio.
Sasa wakati alifundisha ndio mara ya kwanza mimi kuelewa unabii. Yaani nilikuwa nasoma lakini sikuwa naelewa. Mimi nilikuwa najua ni mwanamke amekalia mnyama hivyo. Kwa hivyo mimi nilikuwa najua huyo mwanamke huenda tutakuja kumuona wakati fulani.
Ndio.
Sasa sikuelewa inazungumzia nini. Lakini wakati alifundisha nikakorogeka, yani nilitoka hapo nikiwa siko sawa, sijashawishika vile, lakini nikasema nitafuatilia. Nikakuja nikaangalia video nyingi. Sasa ikabidi nikatafuta mapadri, marafiki, nikawaambia kuna grupu hapa, kuna watumishi hapa, mimi nilikuwa nataka tuzungumzie maneno ya Mungu kidogo.
Ndio.
Sasa nikatengeneza hiyo grupu ya WhatsApp, nikakuweka, nikaweka mtumishi Onyango na kuna mwingine siwezi mkumbuka tena.
Ndio.
Kama ilikuwa kitambo. Sasa wakati niliwaeka huyo father ambaye alinibatiza alikuwa anaitwa alinibatiza alikuwa ni father, alikuwa rafiki kabisa.
Ndio.
Yeye alijaribu kuongea mpaka alijaribu kutengeneza Zoom tukutane tuongee.
Ndio.
Lakini sasa wakati tulikutana maswali ilionekana kumlemea, alafu akaanza kusema kwamba vijana wangu, yani alikuwa anaita hiyo group, sasa sisi ni watoto wake, yani tumsikize.
Ndio.
Sasa lakini akitolewa andiko sasa inaonekana ni kama anapita kando. Sasa baada ya hapo, baada ya hizo vitu zote, mimi nikaamua sasa nimetafuta mpaka hawa viongozi wangu wenye walikuwa wananiongoza na walikuwa mfano wangu, nilikuwa nataka nikuwe kama wao. Sasa kama hata wao hawanisaidii, sasa itabidi nifuate ukweli penye huko.
Ndio.
Sasa kutoka hapo ndio nikaanza kutafuta watu wa kusanyika nao nikiwa Kisii kipindi hicho.
Ndio.
Sasa nikajaribu kupigia watumishi, nikapigia mtumishi Onyango, nikamwambia mimi nimepata ukweli na nataka nibatizwe. Akaniambia niende Nakuru. Sasa kuniambia niende Nakuru, na hiyo wakati comrade pesa, mateso ni mingi, sina hiyo pesa.
Ndio.
Sasa nikakaa nikasema wacha nitaenda SDA. Hii sasa ya nominal, lakini nilikuwa najua iko na shida. Lakini sasa kwa sababu nimekosa mahali naweza enda, nikasema wacha tu nikuwe naenda, labda Mungu atakuja kusaidia, nitapata penye nitakusanyika.
Ndio.
Ndio hiyo nilikuwa naambia mama ati hii Katoliki hii sionei, wacha Mungu atatusaidia, hata tutakusanyika tu hapo nyumbani kwa hiyo kiwanja tuabudu Mungu.
Ndio.
Sasa wakati nilienda SDA niliingia hapo. Sasa sikuingia kama mtu wa niliingia na ile niko na maswali. Wakati walisema watu wenye wanataka wabatizwe, tukainua mikono tukaenda hapo. Tukapelekwa kwa chumba ingine, sijui inakuaga inaitwa aje. Kuna kachumba hapo hivi tulipelekwa tuandike majina. Sasa tukaandika majina, niliandika majina. Hiyo ni Gekomo SDA ya huko Kisii, nikaandika jina. Nikauliza mtu hapo, mtu akitaka abatizwe anafaa amini nini? Akaniambia utafundishwa tu. Nikamwambia haya, mimi niko na swali basi. Yaani sikutaka tena, nilikuwa na uchungu sana, nilikuwa Katoliki nikipotea.
Ndio.
Sasa sikutaka tena niruhusu Ati nipelekwe hivi. Yaani nilikuwa sijui ni hasira ama ni ile
Ulikuwa straight forward. Straight forward.
Ile muda nimepoteza na kanisa vile niliipenda, kumbe ilikuwa inanipoteza. Sikutaka hiyo mchezo kabisa. Sasa wakati niliwauliza naamini kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, wakasema lazima uamini hivyo. Ni zizi hiyo ilikuwa sabato tatu, nikafunga sikuenda tena. Nikarudi nyuma sasa, kwa sababu hakuna kusanyiko. Mimi nikasema sasa kuanzia saa hii wenye wote wanaenda kanisa na heri hata nisiende, wacha nikae tu. Kama ni kuungua wote tuungue, lakini kitu najua hao hata waende hata wao hawafiki, wacha tu niache. Sasa nikakuwa hivyo. Nikakaa muda wa miaka kama 2 nikiwa nje siendi kanisa, hata mafungu nilikuwa nimeshika, nikarudi nikasahau kabisa. Sasa nikarudi sasa, hata kunihubiria ni ngumu, labda unihubirie ile mahubiri yenye nilihubiriwa, tutaelewana.
Ndio.
Lakini sasa ati mtu aniambie ati sisi twende kanisa, namkataza kabisa, namwambia wewe enda, lakini tutapatana tu jehanamu wote. Sasa baada ya kukaa hivyo ndio nikakuja sasa kupata mke wangu sasa. Kati sasa napata mbibi. Sasa nikakumbuka akanipeleka kwanza, ilikuwa kufungua mwaka, akanipeleka kwa kanisa ya Ezekieli. Ezekieli huyu.
Ezekieli huyu.
Sasa tukaenda kufungulia hapo mwaka. Sasa ni ile tu kwa sababu ni mgeni halafu nikasema acha tu nikupeleke. Lakini mimi nilikuwa najua hapo hakuna kitu tunaenda kufanya. Sasa tukaenda tukakaa hapo tukawasha mishumaa hiyo saa 6 tukakaribisha mwaka. Lakini najua mwaka ya hii si mwaka tunakaribisha. Kwa hivyo nilikuwa najua. Sasa kwa sababu tu ni yeye nikasema wacha tuende, tukaenda. Tukafanya hiyo ikafika saa 6 tukakaribisha mwaka tukarudi. Sasa ndio wazo ikanikujia ikaniambia wacha nitafute zile video za zamani sasa. Ni mwekee yeye tuone kama ataelewa. Sasa nikaanza kumwekea hiyo mahubiri ya zamani. Hiyo video hiyo yenye niliangalia ikanibadilisha, ndio niliweka ya kwanza. Sasa baada ya kuona akaipenda akaanza kufuatilia. Sasa hata nikienda na pikipiki nikirudi napata ameweka hiyo mahubiri. Sasa ile tena ile bidii ikaanza kurudi polepole tena. Nikaanza tena kurudi kwa Mungu.
Ndio.
Sasa baada ya kurudi rudi yeye akaniuliza na si uulize Dasha kama kuna kanisa Kisii.
Ndio.
Sasa hiyo ni kitu yenyewe kwa hiyo miaka yote hiyo wazo haikuwa ikuja kwa akili eti niulize kama kuna kanisa. Swali ilikuwa inakuja ni naweza batizwaje? Sasa wakati aliniuliza hivyo nikasema na kweli? Si niulize, nikakutumia ujumbe.
Ndio.
Kuna kanisa Kisii mtumishi. Ukanipea namba sasa ya deacon wa Kisii.
Ndio.
Sasa kunipea namba kuanzia hapo ndio sasa nilijiunga na kanisa na mpaka saa hii yani mimi niko sawa kabisa na nashukuru sana kufanya kazi ya Mungu kwa bidii kabisa, kwa gharama yoyote tu, bora kwamba watu wengi ambao walikuwa kama mimi wapate tu kusaidia.
Kwa hivyo sasa hivi sehemu ambaye sasa wewe unakusanyika ni wakati nilikutumia ile namba ukaanza kukusanyika na kundi la watu ambao walikuwa wametoka kwenye madhehebu ya madhehebu tuseme wengi wametoka SDA ambaye ile ulienda alafu ukaambiwa ubatizwe kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, ukakataa.
kabisa Nikakataa.
Sasa hivi wewe mahali uko unaridhika ama kuna wasiwasi?
Mimi naridhika kabisa na kile ambacho kinasababisha naridhika ni kwamba sijawahi pata mwalimu yeyote tangu nipate ujumbe, sijawahi pata mwalimu yeyote ama mtu yeyote ambaye anaweza kataa na kile ambacho kinafundishwa na kile ambacho kiko kwa Biblia kwamba hiyo Mungu mmoja.
kabisa,
Kwanza walimu wengi ambao wanafundisha utatu hawaelewani kwa utatu, kila mtu ana utatu yake na yule mwenye anaifundisha hana hoja za kuisaidia isimame.
ndio Ndio.
Sasa kutoka hapo mimi niko sawa kabisa, na kile ambacho kinaniweka huru ni ukweli kwamba hakuna mahali popote penye naweza enda nikajificha kukiri kile ambacho naamini, maana kile ambacho naamini kiko kwa maandiko na Yaani mimi niko huru kabisa.
Yani uko uhuru, yani ya kwamba uko tayari kuhojiwa chochote na uko tayari kujibu kile naamini ni cha ukweli.
Yaani popote pale, Popote pale kabisa.
Na mke wako vipi, ulimweuzaje kutoka kwa Ezekieli akakuja ni ile video?
Sasa huyu ni hiyo video sasa. Mimi naweza sema ni hiyo video peke yake.
Maana ameanza kufuatilia hizo video. Na wakati ameuliza ya kwamba kama uliza Dasha kama kuna kanisa Kisii. Wakati ulipata kanisa mkaanza kwenda na yeye.
Hiyo siku ya kwanza tulienda na yeye na mpaka leo.
Na wewe ndio uanze umesema hiyo uanze kuangalia hizo video. Wazo la kuangalia video lilitoka wapi?
Baada ya kuangalia hiyo video ya kwanza.
Video ilikuwa wazo la kwenda kuangalia hiyo video ilitoka wapi?
Kwa ndugu yangu huyu.
Haya, mpe mic.
Ndiye aliniwekea.
Vipi, habari yako brother?
Salama sana.
Wewe ni mdogo wa huyo mwenye ameongea?
Huyo ni mdogo wangu.
Sasa inaonekana ya kwamba wewe ujumbe ndio umefikishia yeye. Na familia yenu imekuwa ya Katoliki tangu jadi.
Kabisa.
Ilikujaje wewe ukahepa kutoka Katoliki na ukaanza kukataana na Ukatoliki?
Mimi nitasema historia yangu inaweza kuwa tofauti kidogo.
Ndio.
Kwa sababu ukweli ni kwamba familia wamekuwa Katoliki, mimi nitasema hivyo, siwezi nikajiweka ndani. Maana nilipelekwa nikiwa mdogo, lakini nilipoanza sasa kutumia mawazo yangu, sikuenda.
akili zako,
Sasa familia wamekuwa Katoliki wote kwa ujumla. Penye mama ametoka, vile ndugu yangu amesema, na penye ameoleka ni Wakatoliki.
Ndio, ndio.
Lakini sasa walipokuwa akienda, baba hakuwa anaenda kanisani.
Ndio.
Sasa alipokuwa anabaki nyumbani, tunabaki na yeye. Sasa ni shughuli tu kidogo kidogo hapo nyumbani, wakitoka kanisani penye wameenda, tunaendelea tunahesabu siku. Lakini nilipomaliza shule kidato cha 4, ni kweli kwamba nilienda sasa kanisa la Kijumapili. Hilo kanisa lilikuwa linaitwa ni kanisa la AIC. Nikaenda kama nusu mwaka hivi. Lakini pia vile mama alisema alipokuwa anaenda Katoliki sikuwa natulia pale, maana kuna wazo lilikuja ambalo siwezi nikajua litoka wapi. Nikapenda kusoma kitabu cha Ufunuo na Danieli. Na nilikuwa nasoma mimi naichukua tu vile ilivyoandikwa kama vile ndugu yangu alivyosema. Sasa nikawa naandika tu nikisoma kama kuna sanamu ilionekana na orodhesha vile sanamu ilivyokuwa. Sasa nikawa nasumbuka sana na hayo maandiko sasa yanamaanisha nini, lakini kitabu cha Ufunuo kikawa kinanipa hofu sana ya kuogopa kwamba ni nini kitakachokuja kutokea hapo mbeleni kama hii Biblia inasema hivyo. Sasa siku moja kuna rafiki mwingine nadhani ni jirani tu ambapo mmeenda leo. Penye mlikuwa. Huyu jirani akaja akanipata kwenye kichaka fulani, nilikuwa nimelala chini ya mti, jua lilikuwa limewaka kwenye kivuli nikisoma kitabu cha Ufunuo kwenye Biblia. Akaniambia, maandiko hayo unayoyasoma, najua kanisani penye unaenda mwezi mkafundishwa maandiko haya. Hata usome najua huelewi. Nikamwambia ukweli sielewi, naweza fanyaje nielewe? Akaniambia kuna kitabu yenye naweza nikakupatia chenye kinaweza kukusaidia ukaelewa kitabu cha Ufunuo na Danieli.
Ndio.
Nikamwambia utakuwa umenisaidia sana ndugu. Sasa nikamuuliza nitaipata lini? Kaniambia acha niende niulizie rafiki yangu ako nayo, nitakuja nikwambie. Sasa mimi nikawa namfuatilia, maana yeye aliniambia alafu akawa kana kwamba amesahau. Nikawa namfuatilia maana nilikuwa na huo moyo. Siku moja akaja, nilikuwa nafanya kibarua kwenye shule nyingine hapo hapo Keancha. Nilikuwa nafundisha. Akaja sasa na ule rafiki yake. Rafiki yake wakaja wakaniita, nilikuwa darasani, wakaniita nikatoka. Tukaongea na wao wakaniambia, wewe ndio ulikuwa unataka kitabu eh. Sasa kama unataka hicho kitabu kwenu ni wapi? Nikamwambia kwetu ni sehemu za Kibobono. Akaniambia mimi ni elder pale Kibobono. Unajua penye kanisa la ACDL liko? Nikamwambia ye, ndio najua. Basi Jumamosi kuja pale nitakupa kitabu. Na mimi sikufanya nyingine, Jumamosi ilipofika nilienda kufuata kitabu, na wazo langu lilikuwa kwamba nienda nipatie kitabu na nifanye nini? Nirudi nyumbani nije kusoma. Sikuenda maana kwa mawazo yangu sikuwa naamini kwamba watu wanafaa kufanya ibada siku ya Jumamosi. Nilikuwa najua kwamba siku ya ibada ni siku ya Jumapili. Sasa nilipofika pale hakunipa kitabu na alikuwa pale mbele na lesoni, alikuwa anafundisha. Sasa akanionyesha tu kwa ishara nikae kwanza nimsubiri. Sasa nilipokaa, ajabu ni kwamba nilipata wanajifunza lesoni ya Ufunuo. Sasa ujue kiu niliyokuwa nacho na kuwapata wanajifundisha kitabu kile ambacho kimekuwa kinanisumbua, nilipenda sana yale mafundisho aliyokuwa anafundisha pale. Nikakaa mpaka lesoni kaisha, Wakaenda kwenye matangazo yao wakamaliza, wakafanya huduma wakamaliza, tukaenda lunch pale. Sasa nikamwambia unaweza nisaidia kile kitabu? Ndio sasa akanikabidhi vile vitabu, akanipa vitabu viwili. Chenye kilikuwa kinazungumzia Ufunuo na kimoja kilikuwa kinazungumzia kuhusu sheria ya Jumapili. Akanipa. Sasa nikawa navisoma. Sabato iliyofuata, kwa ufupi nikajiunga na kanisa la SDA hivyo. Hivyo ndivyo nilivyojiunga na kanisa kwa ile lesoni.
Ukaipenda kwa sababu ya ile lesoni. Ndio.
Maana nilikuwa na hiyo hamu ya kujua Ufunuo inasema nini.
Ndio.
Sasa nikawa naendelea pale kumaliza pale kama miaka 3 hivi, nikakutana na ndugu wengine. Wakaja wakafundisha, wakasema ya kwamba kanisa hili limetoka kwenye misingi. Kanisa hili limepotoka. Nikauliza vipi limepotoka? Na tulikuwa wengi hapo, tulikuwa na huyo mwenye kunipeleka kanisani alikuwepo, na mama mwenye amepeana sehemu kanisa likajengwa alikuwepo. Sasa nikawauliza limepotoka aje? Lakini ninapojaribu kuulizia hao wanajaribu kunizima kwamba hao ni waasi, usifuatane nao wala usiwasikilize. Lakini mimi nikataka kujua. Nikachukua namba zao, tulipotoka pale nikawapigia, wakaniambia sehemu tunaweza kutana. Nikaenda tukaongea, nikawalika tena nyumbani. Wakaja. Tukajifunza. Sasa mimi kilichonitoa katika kanisa la Waadventista wakati huo vilikuwa ni vitu vitatu. Kitu ya kwanza ni uongozi ambapo kanisa lilikuwa linaidhinisha mwanamke kuwa
Mchungaji.
mzee wa kanisa tena na mchungaji.
Ndio.
Hiyo kitu nikaona kweli hapa wamepotoka, sivyo maandiko yanavyosema. Kitu cha pili, vijana wa kijeshi jeshi hawa. Sasa nikawa na wahoji na wauliza, na hiki kikundi ambacho mnasema ni cha watafuta njia hawa, kimsingi kimaandiko wanapatikana namna gani? Tunawapata wapi kwenye maandiko kwamba basi inafaa tukuwe na kikundi kama hichi ndani ya kanisa? Kasema kwamba wazee walikaa wakaona kwamba iko sawa na italeta watu wengi kanisani, italeta vijana kanisani.
Kuridhika.
Sikuridhika. Sasa tukawa tunaendelea, lakini moyo wangu unazidi, niko na maswali mengi.
Una maswali. Ndio.
Sasa walipokuwa wanaona kwamba kuna maswali mengi, wakati wa lesoni nikijaribu kuuliza swali wananiambia kwamba hapana, ni vizuri kama ungebaki kwenye lesoni, maana ukianza kuuliza maswali mengine unatutoa kwenye mada. Sasa hapo ikawa sasa uhuru wangu ama amani yangu ndio kupotea inapotea.
Uhuru wako wa dhamiri ukakosekana.
Ukakosekana ndani ya kanisa.
Ndio.
Basi ikabidi nikafanya tu maamuzi tena ya kutoka ndani ya hilo kanisa. Nikaingia sasa kwa hao ndugu ambao walikuja wakanifundisha. Tena tukasukumana na wao, na ukumbuke hapa nyumbani baada ya kutoka na kuingia katika kanisa la Kisabato, nyumbani pia sina amani, maana wanaona kwamba ni kitu ambacho hakijaifanyika kwenye familia. Hakuna mwanafamilia ambaye anaenda katika ushirika wa siku ya Sabato. Sasa ndio mama akawa anasema kwamba unajua dada yangu alikuwa anaenda kwenye hilo kanisa, lakini hilo kanisa wanapenda waganga. Hilo kanisa wanapenda kusengenya watu, hilo si kanisa. Tena nimetoka kwenye SDA nimeenda kwenye kikundi. Sasa ikawa tena ni taabu zaidi. Lakini nikaendelea na hao ndugu kama miaka tena miwili. Sasa tena tukapatana na ujumbe. Nikiwa katika hilo kikundi ndipo nilipata mafundisho ya Biblia ya Nuru ya Dunia.
Ndio.
Sasa kuna fundisho pale ilikuwa na fundisho kuhusu utatu. Sasa nilipolisikiliza, nikaenda kwenye kikundi nikawauliza, na sisi tunaamini aje ama mnaamini aje kuhusu Mungu wa pekee wa kweli ni nani? Mzee wa kanisa akasimama akaelezea akasema kwamba mtu asiyewahi kudanganya, Mungu ni mmoja. Wale ambao wanasema kwamba kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho, hao wamepotoka. Lakini sisi tunaamini kwamba kuna Mungu mmoja ambaye ni yeye aliyefanyika mwili akaja akaishi nasi. Nikamuuliza, kwa hivyo unamaanisha kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu wa pekee wa kweli? Akaniambia ndiyo. Mtu asikutoe kwenye msingi huo. Sasa nikawa najaribu kumuuliza maswali maswali maswali. Nikamuuliza, sasa Yesu anaposema ya kwamba anapomwambia Mariamu kwamba usinishike maana sijapaa kwenda kwa Baba ambaye ni baba yenu, Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu, ni kama alikuwa anatudanganya. Akaniambia kwamba unajua Biblia inasema kwamba Mungu amejaa mbinguni na amejaa duniani. Sasa alipofanyika mwili akaja hapa, aliacha uungu wake mbinguni. Sasa alikuwa anaongea na uungu wake. Unaona?
Nikamwambia sasa hiyo itawezekana aje kwamba alikuwa anaongea na uungu wake? Sasa nikamrudisha tena kwenye ubatizo wa Yesu. Nilipomwambia kwamba Yesu akibatizwa pale tunamuona Roho kwa mfano wa njiwa na tunasikia sauti ikithibitisha kwamba huyu ni mwanangu mpendwa. Akaniambia ukitafsiri maandiko na akili yako utapotea, lakini ukivuviwa ukiwa katika roho utaelewa. Aliyokuwa anaongea pale nishakwambia kwamba ulikuwa ni uungu wa Yesu Kristo ambao aliuvua akauacha pale akajifanya mwanadamu akaja duniani. Sasa swali hilo likafanya tena tukapasuka.
Ndio.
Hatukuelewana.
Ndio.
Nikaondoka kwenye hicho kikundi tena nikakaa nyumbani. Nikakaa nyumbani, nikakaa nyumbani, nikakaa nyumbani. Mwaka ulipoisha, ndugu mwingine tena akaniita kwenda sehemu za magharibi, Western. Tena kuna kikundi pale kinaitwa Earthen Vessel Ministry. Nikaenda pale tukakaa, tukaanza kufundisha, tukafundisha tena pale kama mwaka mzima. Lakini tunapofika kwamba watu wanabatizwa, wanabatizwa kwa jina moja, kwa jina la Yesu. Nikawauliza, mbona tunabatiza hivi? Lakini tukiangalia Yesu anapopeana agizo, anasema wabatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho. Kaniambia hapana, huo ni utatu na sisi tumeondokea utatu. Tena ikawa tena ni mvutano katika hicho kikundi. Tukavutana, tukavutana, tukarudi kwenye maandiko, nikauliza sasa utatu ni nini? Wananiambia utatu ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Sasa nauliza kwenye Mathayo 28:19, huo ni utatu? Wanasema unajua hauwezi ukafundisha mtu kwamba achane na utatu na ili hali unakubali hilo andiko. Utakuwa unajichanganya mwenyewe. Maana utakaposema kwamba Baba, Mwana na Roho, na tunajua kwamba Baba hakufa. Aliyekufa pale ni Mwana, Roho hakufa, wala Roho si mtu. Sasa hilo andiko hatuwezi tukalitumia. Tena unaona hapo amani ikanikosa. Kabidi tena nikatoka. Tena nikakuja nikaingia kwenye kanisa lingine. Sijui kama ni vibaya kulitaja lakini nitalitaja tu. Nikaingia katika ushirika wa IMS. Tena tukasukuma. Tukaenda na wao. Sasa tukafikia kwenye hilo hilo swala tu la utatu, sijui hilo swala linakuaga na shida gani. Sasa kwenda kuangalia fundamental principles zao, kwanza ni beliefs, hata si principles. Zamani walikuwa wanazitumia kama principles, sasa hizi ni beliefs, pia nao wanatumia beliefs. Kwenda kuangalia na kufananisha na zile za kanisa la Kisabato tangia awali, nikapata ndio wao hawaja andika au hawajakubaliana kwamba na Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, lakini wanamzungumzia Baba kando, Mwana kando na Roho kando. Sasa nikawauliza kama nyinyi ni watengenezaji, mbona tena mlete mnguje kugawa hii? Mbona hamkutumia iliyokuwa awali? Hata kama mnaongeza, lakini zile zilikuwa awali mzitumie kama zilivyokuwa Wakasema kwamba unajua hakuna tatizo lolote lile.
kabisa.
Kuigawa hivyo haimaanishi kwamba tumeungana na wale wengine ambao wanasema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, hapana. Lakini sisi tunafundisha kwamba kuna Mungu mmoja ambaye ni Baba, akona Mwana ambaye ni Yesu Kristo, na Roho ni ajabu, lakini ni mtu. Sasa unasikia tena unapofikia hapo, tena tukaanza kusumbuana.
Ni ajabu.
Huyo ni hata Roho Nabii imesema kwamba ni fumbo. Huwezi ukamuelezea, lakini ni mtu. Sasa kiongozi mwingine pale wa Union akaniambia kwamba hata yule Melkizedeki alikuwa ni huyo Mungu Roho. Alikuwa ni huyo Roho, lakini ni mtu wa ajabu. Sasa unaona tena hapo amani kanikosa.
Ndio.
Kwanza sasa tena kuvutana, nakaa narudi naenda, nakaa naenda. Nikikaa sana naona kwamba tena naweza nikapoteza zaidi, inabidi naenda. Ndipo sasa, lakini unajua hizo vikundi zote nazitembea nikiwa na imani hii ambayo nilipata katika mafundisho ya Biblia Nuru ya Dunia.
Ndio.
Sasa ndio maana nilipokuwa najaribu kuhoji tukiwa na wale ndugu ambao nilikuwa naenda kujiunga na wao, wakikataa, mimi naona kwamba sipati amani.
Ndio.
Dhamira yangu haitulii.
Ndio.
Sasa na wanakwambia mwanzoni ukiuliza wanakujibu vizuri, lakini ukiona kwamba umekuwa na msimamo, nasema kwamba unajua ulikuja ufundishwe ama ulikuja ukapata tukiendelea. Sasa ni vizuri kama ungekuwa mpole ufundishwe. Sasa hapo unaona kwamba huyo mtu kwa lugha nyingine amekwambia kwamba haiwezi akabadilisha ama haiwezi badilika, lazima ufuate jinsi ilivyo wanavyoendelea. Sasa kutoka hapo sijaenda kwa wengine, lakini Nikawa mimi nakaa kwa nyumba.
Ndio.
Nimekaa kwa nyumba tena muda muda hivi.
Ndio.
Nikisikiliza sasa mafundisho kwa mitandao.
Kwa mitandao. Kwa hivyo hata sasa hivi ulikuwa bado hujajiunga na kundi lolote?
Sasa nilikuwa
Ulifika mahali sasa ukasema wacha ukae peke yako ujifundishe tu ukiwa kivyako.
Hapo nilikuwa nimesahau kitu moja. Nilipotoka pale nikaona sasa hii SDA iko karibu. Sasa kuingia nomino tena penye nilitoka, naona kwamba nitapata nafasi sasa ya kufundisha. Nikaingia pale. Tukaenda hivi na wao walikuwa wazuri kweli, nikaona kwamba nafasi hapo inaweza patikana, maana walikuwa wananipeleka pale mbele. Lakini sasa tunaposikiliza mipango yao ni kwamba sasa wamedhibiti ya kwamba usifundishe kinyume na nini? Na hilo kanisa. Usifundishe kinyume na misingi yao, usifundishe kinyume Na kanuni.
na kanuni.
Sasa tena nikaona hapa kuna ugumu fulani. Ndio sasa nikaona wameanza kufundisha sasa misingi ya kanisa hilo ambayo ni misingi ambayo wako nayo sasa hivi.
Fundamental 28 fundamental belief.
Beliefs.
Ndio.
Na wanazifundisha hivyo bila uoga.
Ndio.
Sasa nikaona sitaingilia hapo, maana hiyo imeniletea shida muda mrefu, na niko hapo nikijua kwamba sipo, niko hapo tu kimwili. Sasa nikaanza kuwauliza, maana nilipoingia waliniambia kwamba unajua sisi katika hili kanisa ulaji wetu ni tofauti na dunia.
Ndio.
Nilipoingia mara ya kwanza katika hilo kanisa. Sasa nikaanza kuuliza mbona siku hizi ulaji yule ambao mliniambia kwamba ni tofauti, naona siku hizi tumefanana. Wakaniambia kwamba ule ulikuwa ni ushauri. Ni ushauri ulipeanangwa. Sasa hapo tena tukaanza kuwa tunaongelea kuhusu mambo na ulaji ama mambo ya somo la afya ambalo pia wanalifundisha, lakini sasa wanalifundisha vingine. Tena tukaendelea hapo, nikaona bado sipati amani, na ile utatu ambayo imenizungusha kwa hizo vikundi zote bado iko na inaendelea kufundishwa. Ndio sasa nikarudi kukaa nyumbani.
Ukaendelea kukaa nyumbani. Na sasa hivyo ulikuwa bado unaendelea kusikiliza Biblia Nuru ya Dunia.
Kabisa.
Na ukasikia kwamba Biblia Nuru ya Dunia tunatangaza ya kwamba kanisa hili la Waadventista limeasi.
Kabisa.
Makanisa madhehebu yameasi. Lazima watu wawe na kusanyiko huru ambazo wanaweza kuabudu Mungu wa kweli, si ndio?
Kabisa.
Sasa hivi tumekuja tumeingia hapa Kehancha, natumai ya kwamba sasa mmejiandaa kwa ajili ya kuwa washirika wa kanisa la wana matengenezo la hapa Kehancha.
Kabisa.
Na mna amani moyoni.
Kabisa.
Ya kwamba kile ambacho mnaamini hakina mashaka.
Ndio.
Basi msikilizaji, nafikiria kwamba ushuhuda huo utaweza kuwa wa kukubariki. Pia nasi umetubariki sana, na natumai ya kwamba utakuwa ujumbe kwa watu ambao wako Katoliki, kwa sababu mama ameongea maneno ambaye yamekolea munyu, mambo ambaye yanaeleweka, vitu za ajabu ambazo Wakatoliki wanazifanya wakidai ya kwamba wanamfanyia Mungu ibada. Kwa hivyo lazima watu waokoe mioyo yao kwa kutoka katika dhehebu hizi ambazo zimeasi. Wale ambao mko katika kanisa la SDA, mnaona hawa ndugu wawili ni ndugu ambao wanajifahamu na wamesunguka wakiwa wanatafuta tu ukweli. Hawakuweza kusimama kwenye kanisa la SDA. Hakuna mtu aliwashawishi kwa sababu wamesunguka hivyo yote na wamekuja kutulia katika ujumbe wa Biblia Nuru ya Dunia pamoja na watumishi ambao wanatumia ile platform. Basi mjue ya kwamba kile ambacho tunahubiri hakina mashaka, na hata kama tunatukanwa na kukejeliwa, ushuhuda huu umeweza kututia moyo. Watumishi, kama mtasikiliza video hii, natumai ya kwamba itawatia moyo kama vile imenitia moyo. Maana wakati mwingine unapofundisha unapata ya kwamba kunakuwa na upinzani mkubwa mpaka unajiuliza kwani unakosea. Lakini ukirudi kwa maandiko unapata ya kwamba kile unafundisha maandiko yanakisapoti. Kwa hivyo kutoka leo nataka niwape ujumbe watumishi ya kwamba tuendelee hivyo hivyo, na ukiwaangalia hawa vijana, huyu akishika microphone utashangaa. Na najua ya kwamba kupitia kwa hawa vijana, kupitia familia hii ya huyu mama, najua ya kwamba Mungu atajivunia kanisa katika sehemu ya Kehancha.
Amen.
Mungu awabariki, ningeomba niweze kuwaombea.
Amen.
Tutapiga magoti tuweze kuomba. Hapa naona pako pazuri kabisa. Baba wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni kwa ajili ya mipango yako ya ajabu ambaye tunaenda kuiona namna unavyofanya kazi yako. Kabla ya kufunga historia ya dunia utakuwa umejitayarishia kanisa lako. Na ndio maana Bwana uliweza kumwokoa mama wa boma hii Angalia jinsi ambavyo umebariki na watoto ambao wana mafikirio yanayoelewa maandiko na wanaotafuta uso wako. Tumekuja hapa kuhubiri hapa Kehancha kwa sababu ya hii familia ambaye Bwana tumesikiliza ushuhuda wao. Tunaomba tukiwa tumepiga magoti katika shamba hii ambayo wanaishi, tunakuomba Mungu baraka zako ziwe katika familia hii. Watoto wote ambao wamezaliwa katika boma hii, asiwe hata mmoja wa kupotea. Wote Bwana uweze kuwaokoa na kuwakusanya unapoendelea kukusanya kundi lako. Zaidi ya yote, mubariki huyu mama. Mubariki mama huyu pamoja na shamba hili lake. Mavuno ambaye Bwana yanayotoka katika shamba hii yawe ni mavuno ya ajabu, kwa sababu utakuwa umebariki. Mifugo uweze kuibariki na pia kazi ya mikono yake. Tuunganishe pamoja kwa ajili ya kazi yako, na ni katika jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Amina. Mungu awabariki sana, ushuhuda mzuri sana.
Amen.
Na muendelee kushikilia ukweli huo mpaka mwisho wa dahari.
Amen.
Asanteni. Mungu akubariki sana mama yangu. Asante, asante.
Warning Voice of the Last Days, sauti ya ukweli.